Mheshimiwa Opiyo Wandayi, Ndero Sirero. Ye Wandayi yakeza Kwale, lakini unamba Fatuma Masito anaendani. Nyinyi vijana wa mitandao nyinyi. Wandayi amefika Kwale, baba amefika Kwale, lakini unaamba vizitangi 20 tu akaihakare atwaezi. Asante sana.
Aya, asante sana Fatuma Masito. Matuga oye! Kwale oye! Mimi sitaongea mengi. Leo nilitangulia hapa asubuhi ili nijionee. Kwanza, kama kwa hakika mnapenda Fatuma Masito. Wangapi wanapenda Fatuma Masito? Na wangapi wanapenda Baba Raila Amolo Odinga? Asanteni sana. La kwanza kabisa, niko na kijana hapa, ni MCA kutoka kule Homa Bay, ni kijana, salimia tu watu hapo. Asante sana Eric Augo. Vile vile ninaye mkereketi wa chama cha ODM kutoka Mombasa, Daudi Anguka. Asante sana. La pili, mimi nataka nipongeze Mama Masito. Kwa hakika huyu mama kule bungeni amesimama kidete. Na kila wakati akisimama akiongea dunia nzima inaona. Si namna hiyo? Muendelee kushirikiana naye. La tatu, hapa Kwale nimekuja nijionee kwa hakika kama nyinyi mnasikia vizuri au mko na shida kama sisi. Tangu hii serikali ya Ruto ichukue ushukani, gharama maisha imepanda au imeshuka? Imepanda au imeshuka? Kwa hakika imepanda. Na wananchi wa Kenya wanalia kila pembe. Serikali imekuwa serikali ya ahadi. Ahadi baada ya ahadi. Ahadi baada ya. Mwaka jana walikuja hapa Kwale mara mbili. Nadhani mwezi wa Julai na mwezi wa Novemba. Wakiahidi ya kwamba mambo ya mashamba ati wametenga shilingi bilioni 1. Ati watanunua nayo shamba ya wenyenye wagawe kwa wananchi. Kuna mmoja wenu amepata shamba kutoka kwa serikali ya Ruto? Ni uongo. Ahadi imebadilika, imekuwa uongo. Mambo ya dhamani ya pesa ya Kenya ya shilingi kwa wakati huu imeteremuka chini. Nchi ya Kenya inaelekea nchi ya kama mahali nchi ya Zimbabwe ilikuwa, kwa sababu ya ukosaji ya mwelekeo kwa wale ambao wanasimamia uchumi wetu. Kwa hivyo sisi siku ya leo hatuna mengi. Mheshimiwa Masito aliniahidi kwamba atafanya juu chini pamoja na seneta wenu rafiki yangu Boy kuhakikisha ya kwamba wakati wa uchaguzi ujao hii Kwale hii itarudi tena kama ilikuwepo katika chama cha ODM. Na tutaanza na ubunge wa Matuga. Si namna hiyo? Tuhakikishe ya kwamba mbunge wa Matuga awe wa mwanachama wa ODM. Kwa hivyo mniruhusu nialike seneta wa Kwale, Mheshimiwa